Mambo mpira tu haya. Jezi mwanao akushikia aje?
Nimempa bwana kwa support sana.
Mwanao si Simba huyu unampaje jezi?
Lakini anipenda sana. Mimi sipingi mwanangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii jezi wewe unaondoka na wewe.
Oya, atakiondoka nayo mwanangu anisapoti.
Unaondoka na wewe. Na wewe mwana
Yeah, already of the that mi Simba damu.
Yaani mwanangu si damu, ila nampenda sana mwanangu.
Ila ndugu yangu popote na msupport.
Ila naipenda sana nikiwa mimi. Kanipata pia baba yangu mimi sikuacha.
Uzalendo.
Kwa hiyo mwanangu leo usilale. Mbona unalala si wangu?
Oa sopoa.
Sio poa.
Mimi sijategemea kinachotokea.
Haujategemea kupata jezi ya Mayele.
Toka hiyo sasa sija kununua jezi yangu wallahi, didi yangu Mungu anajua. Wallahi alama mchanga leo. Sija kununua jezi yangu lakini naipenda chama yangu inaificha hata mwanangu. Mimi nimezaa sasa hivi anadeo baada ya saa 6 anaitwa Faisali, lakini ni Yanga mshabiki, ni mshabiki wa Simba ila mbabake Yanga. Na katika ukoo wetu sehemu nzima Yanga ni mimi na mdogo wangu aitwa Abduli, mimi naitwa Abdalafu ni Abduli mdogo, yani Aurora huyo si rafiki yangu, ila Abduli ni mdogo wangu mimi. Yule anaitwa Abdul Swamad Adamu, mimi naitwa Abdul, mimi naitwa Abbas Adamu. Sasa huyu ndo Abduli, alafu mimi mwanangu huyu anaitwa Abdul Zazak, alafu huyu hapa anaitwa Ngoda, mimi naitwa Nyalile. Alafu sema rafiki sana. Kwa hiyo kitu, kuna kitu kama kimenigusa, alafu nimeona Mungu anataka nini kwangu mimi. Mimi ndio kitu ambacho kinaniumiza.
Kwa hiyo kwa maana leo hapa mnacheza na Marumo leo.
Sana wala chama langu, alafu chama lenyewe mimi nalibetiaga sana.
Yanga.
Mimi da Young Africans.
Unalibetia sana.
Ya Young Africans nalibetia kwa sababu ni chama langu, yaani nalipenda hata sibabetia. Kwanza naogopa kulibetia. Yeye napenda sana, ndio chama langu sasa. Mimi ndo kwamba Abbas Adam. Mimi Abbas Tarimba toka mezawadi basi Gulamali, Abbas Tarimba mwenyekiti ambaye sasa hivi nini wa Kinondoni. Umeona? Ila umeona Marumo Gallants nilikuwa naibetia sana ikicheza na Mamelodi Sundowns na na timu kibao, mimi siwezi kuziongea hapa. Ila umeona sasa kilichotokea leo sijategemea. Ila pacha
Kwa hiyo pacha
mwanangu wa Simba huyo.
Mimi sikupingi hapo ya ulimwengu.
Oya, mwanangu alipiki.
Oya, ladha tu mimi ndugu yangu kwa udhati wa upendo. Popote na support yana.
Huwa support popote.
sasa wewe Mayele unamwambia nini jezi yake umeipata hapa?
Oya, Fiston Kayara Mayele. Oya, mimi huyo jamaa sikufichi. Huu wakati wake. Mimi siongee tena. Huu wakati wake. Na kama wakati wake autumie vizuri. Afanye cha kweli ambacho kinaendana na wakati wake. Yaani akimaliza muda huu hatuwezi kitakatokea mbele. Ila kwa huu wakati wake basi afanye mtu. Wewe jamaa mimi namkubali kuliko nafikiria. Yaani mimi sababu hata nikiingia goli tamani amefunga mtu mwingine lakini afunge. Mimi napenda anavyoshangilia tu wewe jamaa. Sijawahi kupata ladha toka mimi nimezaliwa ya mtu anavyoshangilia goli. Wewe jamaa yuko tofauti. Yuko tofauti. Pacha.
Yeah.
Kwani kwa mchezaji wenu nani anashangilia kama yeye? Na huyo huyo.
Kwa kifupi yule goligeta.
Amemaliza, kamaliza.
Bwana, huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga ameshinda jezi hapa. Na kikubwa alicho baada ya kushinda jezi, hisia zimekuwa kali mpaka ametoka machozi na anasema kwake Mayele ndio wakati wake.
Sijategemea.
Na leo ngapi mnashinda leo hapa?
Mimi siko fiti. Sinaga ubingwa kusema magoli mengi. Mimi ninachokihitaji ni ushindi wa kutoka hapa mpaka kwao.
Ushindi hapa mpaka kwao.
Mpaka kwao.
Muingie finali.
Ni swamba uliko wazi bwana, finali sisi tunachukua. Ina maana sijui magoli mangapi tutafunga leo. Imagine tupate. Oa. Mimi bado ukiniambia hivyo mimi napata vibe ndo nitalia sababu kujiza.
Usilie. Bwana usilie. Usilie. Bwana Master, mchukue mwana tuondoke.
Oa pachangu.
Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga akiwa na klabu ya Simba, wameshashinda jezi wamba, ndo hao wanaondoka. Au sio?
Sasa mwanangu.
Unamvalisha mwanao? Yaani unamvalisha mwanao? Bwana mtazamaji wa Lokoma, jezi Mwamba anavaa jezi hapa hapa tunaishuhudia. Fungua vifungo. Bwana anavua gamba, anavaa gwanda.
Mwanangu haya.
Umeona kazi hiyo? Bwana na jezi anaivaa hapa, mtazamaji wa Lokoma anashuhudia live kutoka hapa viwanja vya Benjamin Mkapa. Shabiki wa Yanga aliyeshinda jezi ya Mayele anaivaa jezi mpya kabisa. Bwana hii ya kwake.
Bwana.
Kaa kijanja wewe.
Kaa kijanja.
Kaa kijanja.
Tunaona. Dar es Salaam eneo gani? Dar es Salaam eneo gani unaishi?
Mimi naishi Gongo la Mboto Mzambarauni Ukonga.
Unaishi eneo gani?
Ukonga Mzambarauni.
Okay. Bwana, ishi kijanja ndo bango kubwa hapa. Chukua tahadhari UNICEF for every child, kwamba ni ule mchakato wa klabu ya Yanga kushirikiana na UNICEF kupinga magonjwa ambayo yanaweza kuepukika, na hawa ndicho walichokifanya. Mimi niseme asanteni sana wanangu.
Thanks sana.
Thanks for that.
Bwana, unawaambia nini wanao Gongo la Mboto?
Wanaoona hapa hii yote maisha ndio haya, tupeane umoja, tufike mbali.
Simba mnaunga mkono wenzenu hawa?
Tunawaunga kwa sababu sote taifa moja.
Au sio?
Sina chotaka ni kombe hapa.
Hata tukila miogo na nyama, miogo maharage, miogo na maji na chumvi, pachangu alitupi.
Simpingi.
Bwana, hao ni mashabiki na sisi bado tuko hapa maeneo ya viwanja vya Benjamin Mkapa tukiongea na mashabiki wa klabu mbalimbali. Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.